Tuangalie maana ya kuabudu. Maana ya kuabudu. Kuabudu ni kitendo cha kuamini na kukiri kwamba Mungu ni mmoja tu na hakuna mwingine unayeweza kumpa kipaumbele, bali ni yeye peke yake. Kuabudu ni kitendo cha kuamini na kukiri kwamba Mungu ni mmoja tu, hakuna mwingine unayeweza kumpa kipaumbele, bali ni yeye Mungu peke yake. Kwa kwenye kusifu, unasifu uweza wake, unasifu nguvu zake na utendaji wake. Ila kwenye kuabudu kwenyewe inakuwa tofauti kidogo. Kwenye kuabudu kwenyewe unaamini, unakiri, ila kinachoongezeka, unayemwamini na kumkiri anakuwa ni mmoja tu. Kwa sababu kusifu unaweza ukashare. Ninaweza nikamsifu mke wangu, naweza nikamsifu bosi wangu, naweza nikaisifu nchi yangu, naweza nikalisifu kanisa langu, na isiwe dhambi, kwa sababu kusifu hakuna mipaka. Nguvu za zozote kile unaweza ukazisifu. Ila kwenye kuabudu kwenye kuna utofauti. Kwenyewe huwezi kuabudu kitu kingine, bali ni Mungu peke yake. Hupaswi kumwabudu mke wako hata kama unampenda kiasi gani, hupaswi kumwabudu. Hupaswi kumwabudu bosi wako hata kama ni bosi mwema kiasi gani, hupaswi kumwabudu. Hupaswi kuiabudu serikali ya nchi yako hata kama ina manufaa. Kwa hiyo kwenye eneo la kuabudu tunaona ni eneo ambalo limekaa individual, uniqueness, lina upekee, lina upekee kwamba ninakikiri hicho kitu, ninakiamini na ninakiabudu chenyewe kimoja peke yake, na kuwa sina kingine. Na kwenye kuabudu tunasema ni kukipa kipaumbele hicho kitu kuliko kitu kingine. Unaposema namwabudu Mungu, maana yake ni kwamba Mungu umempa kipaumbele kuliko kitu kingine kwenye maisha yako. Tukisema unamwabudu bosi wako, ina maana umempa kipaumbele bosi wako kuliko kitu kingine. Asa ukirudi kimaandiko, hatupaswi kukipa kipaumbele kitu kingine zaidi, bali ni Mungu peke yake. Wacha kwanza tupite pale tufanye Bible study kwenye Zaburi ya 86. Kuna kitu tupate pale. Zaburi ya 86 ule mstari wa 8 hadi